Habari za jioni, karibuni tena katika kipindi chetu cha afya na uzazi. Katika official topic zetu za TikTok ambazo na pia ziko YouTube, kulikuwa tuko katika mwendelezo wa mambo ya wanaopitia changamoto za wajawazito. Moja katika changamoto wanazopitia mjamzito ni kutolala kawaida. Yaani kama katika milalo kuna ule wa kulala kulia, kuna wa kulala kushoto au kulalia tumbo. Lakini mara nyingi unapokuwa mjamzito kuna upande ambao ukilalia utakuwa uko comfortable na kuna upande ambao huko comfortable. Kwa hiyo kama daktari, hebu tueleweshe ni mlalo upi ambao ni mlalo sahihi kwa mama mjamzito?
Sawa sawa. Nafikiri hii topic ni topic ya msingi sana kwa sababu watu wanaweza kawa ni wako nyumbani na wana ujauzito, lakini unajikuta kwamba kwanza wanashindwa kujua sehemu gani ya kuweza kulala kama ulivyosema. Na kitu kikubwa ambacho ningeweza kupenda mzingatie ni kwamba mwanamke anapokuwa mjamzito, mlalo ambao anatakiwa kulala kwanza ni ubavu, lakini sana sana ni ubavu wa kushoto. Huo ndio ubavu mzuri ambao tafiti zimeonyesha kwamba ni ubavu mzuri ambao mwanamke akilala anakuwa comfortable na kuna vitu vingi ambavyo anaweza kuviepuka.
Kwa nini upande wa kushoto na usi wa kulia, daktari?
Sawa sawa. Ukiangalia kwa ujumla ni kwamba mtu anapo kuwa mimba imeshakuwa, kwa sababu kuna jambo ambalo unaweza kujikuta kwamba bado mimba ni changa na una struggle kutafuta upande gani ulalie. Mimba kama bado ni changa, labda iko first trimester, ile miezi 3 ya awali, bado unaweza kulala pande yoyote unayotaka kulala wewe, hata muda mwingine ukaibia kidogo kulalia mgongo. Lakini nasema kwamba mimba inavyoendelea kukua, mara nyingi tunashauri waweze kulalia kushoto, kwa sababu upande wa kushoto ndio upande ambao hata kama sio mjamzito, ukishatoka kula ukiwa upande wa kushoto, jinsi ambavyo mfumo wa chakula au ule mfuko unaopokea chakula baada ya kumezwa, kile chakula kumezwa, umepinda upande wa kushoto. Kwa hiyo unapolalia kushoto kutakuwa unaepuka zaidi kupata kitu kinaitwa reflux, yani chakula kurudi juu ukilinganisha na upande wa kulia. Kwa hiyo hii ni kwa mtu yeyote hata ambaye sio mjamzito. Lakini sasa mimba inapozidi kukua kubwa zaidi, hii tunasema reflux ya chakula inazidi, au tunasema ile hali ya kuhisi kama unaweza kuwa unacheua ukacheua kitu kikawa unapata maumivu ya kama kiungulia, inakuwa inazidi kwa sababu tayari ule mfuko wa uzazi unasukuma kile chakula au inasababisha nafasi inakuwa ni ndogo, kwa hiyo kinakuwa kinarudi mapema juu. Kwa hiyo unapolalia kushoto inakuwa ni better, ni vizuri zaidi kuliko unapolalia kulia.
Utatuonesha kwenye picha, ina maana ni mfano wa chupa, kizibo kiwe juu. Utakapolala tofauti kizibo kikawa chini, ina maana kilicho ndani kinamwagika.
Yeah. Nafikiri nikiweka picha itaeleweka zaidi. Kwa hiyo kuna picha nitakayoonyesha ambayo itaeleweka zaidi.
Kawaida mwanadamu hata akila chakula kimoja huwa anachoka. Sikwambii mlalo. Kwa kinapolala tu kushoto na imani kuna tabia hata mwenyewe katika ukiwa huko mjamzito, kuna upande ukilalia kwa muda mrefu, siku ya pili utaamka kidogo unasikia maumivu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo je, mimi nikilala chali kuna madhara?
Sawa. Kama nilivyosema awali, mara nyingi mwanamke anatafuta position au mlalo kutokana na jinsi yeye alivyokuwa comfortable. Kwa hiyo ukilala chali, kama mimba imeshakuwa kubwa sasa kuanzia miezi 5, 6, 7 kuendelea, kidogo ni hatari ukilinganisha na mimba ikiwa chini ya miezi 3.
Nieleweshe hiyo hatari kivipi, kwa sababu ukimwambia tu mtu bila kumpa zile facts, anaweza akasema kwamba why ananiambia nilale upande mmoja tu.
Sawa sawa. Kwa hiyo mara nyingi tunasema kwamba mfuko wa uzazi unapokuwa unaendelea kukua mkubwa, nyuma ya mfuko wa uzazi inamaanisha kwamba kati ya uti wa mgongo ndani sasa na mfuko wa uzazi kunakuwa kuna mshipa mkubwa ambao inaitwa inferior vena cava. Huu mshipa unatoa damu kutoka kwenye miguu kupeleka kwenye moyo. Sawa. Kwa hiyo mara nyingi unapojikuta kwamba umelalia chali, sawa, ule mfuko wa uzazi kama mshipa uko namna hii, ule mfuko wa uzazi basi unalalia ule mshipa. Kwa hiyo kunakuwa kuna upungufu wa damu unaorudi kutoka kwenye miguu kwenda kwenye moyo.
Kwa hiyo ule upungufu wa damu unapokuwa unapungua, inamaanisha kwamba moyo sasa unafika mahali unakuwa unakosa ile damu ya kutosha, kile kiwango cha oxygen cha damu ambacho kinatakiwa kurushwa kwenda kwenye sehemu za tofauti za mwili inakuwa inapungua. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa supine hypotension syndrome, kwamba umepata changamoto ya ushukaji wa pressure kwa sababu ya kulala chali, na kubwa sababu ni kwamba ule mshipa umekandamizwa. Kwa hiyo tukisema syndrome ni kitu ambacho kina dalili tofauti tofauti. Kuna wengine utasikia kichwa kinauma, kuna wengine utasikia kizunguzungu akiamka, kuna mwingine yes, na mapigo ya moyo mara nyingi huwa yanabadilika pia, ndio maana imeitwa syndrome.
Hata mapigo ya moyo huwa yanabadilika kidogo. Kwa hiyo kama unasababisha blockage kati ya kilicho juu na cha chini, mawasiliano yanapotea.
Yes. Yes.
Lakini daktari, mtu anapokuja katika antenatal, yani ile uji wako wa ujauzito katika zile visit 8, mimi nashauri ni vyema mkatoa na demonstration. Kwa sababu katika experience yangu ya kubeba mimba, huwaga tunaambiwa tu usilale chali, usilale hivi, lala ubavu, lakini mtu haambiwi madhara yake.
Sawa sawa.
Nadhani ni vyema saizi wakunga pamoja na ninyi madaktari ambao mnahusika na wajawazito mkatoa elimu hiyo.
Ya, ni sahihi kabisa. Ndio maana mara nyingi unajikuta kwamba pale mgonjwa anapokuja, yani mjamzito anapokuja kukutembelea, na utapokuwa labda unamwangalia tumbo, kuweza kuona ukubwa wa tumbo ukoje, kama mapigo ya moyo ya mtoto yapo, kama bado dogo anacheza na vitu kama hivyo, unamwambia lalia ubavu japo hata sekunde 10 au 15 kwanza ndio uinuke.
Sawa sawa.
Sijui umeelewa.
Okay.
Kwa hiyo sio kwamba umetoka kulala chali hivi moja kwa moja ukainuka moja kwa moja.
Wanakwambia lala kidogo upande hivi.
Kwa hiyo lazima lala upande kwamba uruhusu ile damu kupita vizuri, moyo upampu vizuri, damu yako iende kwenye ubongo ya kutosha na sehemu nyingine za mwili.
Okay.
Baada ya hapo ndo unaweza kuinuka ukakaa, safari ikaendelea.
Na pia ukiangalia katika nchi za magharibi huwa kuna aina fulani za mito zimekaa mfano kama hiyo kwa ajili ya kuposition.
Yes.
Nadhani pia kwa kutumia mitandao ya kijamii tunaweza tukapurchase vitu kama hivyo na maisha yakawa matamu kama unavyosema.
Sawa sawa.
Nilikuwa nataka nikuulize daktari, sawa, upande wa kushoto ndio upande sahihi, kulala chali sio sahihi. Je, kuna nyakati ambazo japo fupi nikilalia upande wa kulia kidogo itakuwa pia ina shida?
Sawa. Kwa hiyo sisi madaktari mara nyingi kama nilivyosema, tunashauri tu usilale chali. Yaani usilalie mgongo hivi.
Okay.
Sawa. Kuna wengine wanalalia hata kwa tumbo. Wengine
Lakini mimba inapokuwa changa daktari, ikiwa kubwa hatari.
kuna ambao wanalalia kwa tumbo hata mimba ikiwa imekuwa kidogo, wanalia tumbo na wanakuja wanalalamika, tumbo la chini linauma nikilalia tumbo, of which unajua kabisa sababu ni nini.
Okay. Yeah, mjamzito.
Kwa hiyo sisi tunasema kwamba mwanamke yote ambaye ni mjamzito, yeye atafute position au mlalo ambao yeye yuko comfortable, lakini asilalie mgongo, yani asilalie chali, lakini tunapendekeza zaidi upande wa kushoto.
Position ya. Okay. Okay. Kushoto.
Kwa hiyo yeye akihisi yuko comfortable upande wa kulia, basi hamna shida, kwa sababu
Au kwa haraka haraka daktari, nichukulie hivi, na anapotoka kula ni vyema akalala upande wa kushoto kwa ajili ya hiyo kupunguza kwamba kama kucheua na pia kuliweka, unajua kama tulivyosema kwamba tumbo linakaa upande huu. Kwa hiyo utakavyokaa vice versa kwamba kilicho ndani kitamwagika. Kwa hiyo ni vyema kulalia kushoto kama katoka kula. Halafu upande wa kulia anaweza akalala kwa muda mchache. Yaani kwa elimu niliyopata mimi.
Sasa labda niweke vizuri zaidi.
Okay.
Kwanza, mtu unapotoka kula tu huruhusiwi kulala. Hapo niweke vizuri watu waweze kujua.
Ila wako wajawazito ambao wanapata shida ya mapigo ya moyo mpaka alale upande wa kushoto, nimeshuhudia hilo.
Yes, ni kweli, lakini changamoto inapokuja ni kwamba unapokuwa umetoka kula, sio tu kwa sababu ya mlalo ndio maana unakuwa unapata changamoto, unasikia ile hali ya tafrani, yani mapigo ya moyo yanaenda kasi, kama vitu kama hivyo. Ishu kubwa ni kwamba unapokuwa umeshatoka kula, lazima sasa ile mfumo wa chakula wenyewe unaanza kuhitaji kiwango kikubwa cha damu ili kuhakikisha kwamba ule mmeng'enyo wa chakula unaanza vizuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba ndani ya dakika 10, 15, wengine mpaka nusu saa nzima wanahangaika wakitoka kula.
Okay. Kama karachewa.
Yani kama ametoka kula lakini sasa anapata shida kwa sababu ya ile hili issue ya kula. Lakini unajikuta kwamba baada ya nusu saa mpaka dakika 45 hiyo hali inafanya nini? Inakata.
Muda kama ule haturuhusu tena uende ukalale, kwa sababu tunahofia utakapoenda kulala vile vile chakula kina tendency ya kupanda juu kwa sababu kinakuwa kijashuka. Kwa hiyo unashauriwa at least nusu saa mpaka dakika 45 uwe katika position either ya kukaa au ukiwa umekaa katika engo fulani kwa kuegemea, sio kulala kabisa ile flat na kusema kwamba unataka kujisikia vizuri kwa sababu umelala kushoto.
Sitting position.
Sitting position sio mbaya, lakini mimba pia zikishakuwa, hata ile hali ya kukaa kawaida pia ni changamoto.
Hatari. Alivyoitwa mjamzito huwa hajakosea, unakuwa mzito masaa yote.
Yes.
Okay, daktari, hapo hapo kidogo naomba niongeze jambo, ni kwamba okay, tumeongelea kwenye mlalo wa kulia na wa kushoto. Nadhani wadau wameelewa. Lakini kuna ile hali ya kwamba ambao wako wanaoipata hii hali wakiwa na mimba na wako ambao wanapata wakiwa hawana mimba. Kwa mfano umetoka kula, kuna hali ya mapigo ya moyo kwenda mbio, kujisikia vibaya. Utasikia mfumo wa damu unaenda sana kwenye mmeng'enyo wa chakula kuliko kwenye ubongo. Kwa hiyo unapata ile hali ya dizziness. Hebu tueleweshe kidogo na hapa.
Yeah. Kwa hiyo kitu kikubwa cha msingi cha kuelewa ni kwamba kila kiungo au kila unapokuwa mjamzito viungo vyako vya mwili vina undergo mabadiliko, vinapitia mabadiliko kutokana na ujauzito. Sawa? Na katika kila eneo la kiungo ambalo lina mabadiliko, mfano kama moyo, moyo unazidi kufanya kazi kwa ziada, sawa? Kwenye mishipa ya damu kunakuwa kuna ongezeko la ile volume au wingi wa damu, ile volume kwa ujumla, sio tu wingi wa damu kama hemoglobin, lakini maji na damu inaongezeka, tunaita plasma, na pamoja na maji yanaongezeka. Ukiangalia kwenye figo, figo pia zinafanya kazi kupita kawaida. Umeona? Ukiangalia kwenye mfuko wa uzazi, ile shunting ya damu inaenda kwenye mfuko wa uzazi inakuwa kiwango kikubwa. Pia hivyo hivyo kwenye mfumo wa chakula, kiwango cha damu kinapoenda kwenye mfumo wa chakula inakuwa kikubwa. Lakini sasa kinachotokea ni kwamba unapokuwa umekula, demand inaongezeka zaidi, kwa sababu sasa mfumo wa chakula unahitaji kufanya kazi kwa sababu kuna kitu cha nje kimeingia. Kwa hiyo unajikuta sasa ile flow ya damu inaongezeka at one point, basi some other places, yani kuna sehemu nyingine ambazo viungo vile ambavyo vinaweza kucontrol labda movement kama misuli na nini, unajikuta kwamba unaanza kujihisi uko weak, kizunguzungu na vitu kama hivyo. Lakini haina maana kwamba hilo ni tatizo. Hiyo ni sababu tu ya mabadiliko ambayo yanajitokeza. Lakini bahati mbaya sana kuna wengine ambao hata sio wajawazito, inawatokea the same thing.
Hata kama sio wajawazito, yani nimewahi kuona hiyo.
Yaani hichi hichi tunachozungumza wakati wa ujauzito kinawatokea. Kwa hiyo kikiwatokea hali kama hii, sio kitu ambacho unaweza kusema kwamba usile, no. Kwa sababu wewe kila unapokula unatakiwa tu ule, utulie, usifanye movement yoyote.
Utulie kwanza
Sawa.
mpaka dakika kadhaa yapite.
Dakika kadhaa sipite, hata kama ni nusu saa, dakika 45, then baada ya hapo unaendelea na shughuli kama kawaida.
Dr. Kitange, nashukuru.
Asante sana.
Tutaendelea na kipindi chingine kwenye mambo ya ujauzito. Kama una lolote la kuongeza, karibu.
Mimi ningeshauri sana sana watu wajaribu kufuatilia hili swala la kulala, kwa sababu kuna wengine ambao usiku wanalalamika kwamba mimi ninapoamka usiku napata kizunguzungu, muda mwingine nakosa hewa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo usiku watu wengi wanajikuta kwamba wamelala chali kwa mgongo. Kwa hiyo wanapoamka hafla wanaanza kupata changamoto hizo ambazo tulikuwa nasema ni supine hypotension syndrome. Kichwa kinauma, wengine wanatapika, kizunguzungu, ile kujisikia tafrani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unajikuta kwamba akishaamka asubuhi anashangaa yuko fresh, lakini kila usiku anapata hii changamoto. Kwa kikubwa cha msingi kama ulivyosema, kuna hii mito ambayo mtu unaweza kanunua ambayo ikakusaidia wewe kujiposition, ulale vizuri. Au kama una mister ambaye unaweza kumwambia bwana, mimi nikilala vibaya nisitue, nilale vizuri. Ni fresh pia, kwa sababu vitu kama hivi ni vitu vya kukumbushana.
Kwa ufupi ni kwamba ukiwa mjamzito kubaliana na mabadiliko. Na ndio unapopata ushauri, sio amri, lakini ni vyema ukafuata.
Sawa sawa.
Karibuni katika kipindi kinachofuata. Asante.
Asante sana.